Hello, welcome kwenye channel yako nzuri sana, na moja kwa moja nimekuja kukupa ile summary ya performance ambazo zimeendelea kwenye Trace Awards. So subscribe, like na kucomment. Ehe, huyu ni host wetu D'banj ambaye alikuwa pamoja na Alia wetu wa Wasafi. Yes, kwenye nini? Kwenye hosting ya za Trace Awards. Na huyu ni Harmonize, ndo mtu pekee wa kwanza ambaye anatufungulia performance kwenye hii hapa video yetu ambayo nimekupostia. So hii ni summary ya performance ya Harmonize, ambapo hapa nakupa kionjo cha mziki na uchezaji aliyoufanya kwenye nyimbo yake ya Single Boy, Single Again. Unaona hapo eh? Kula chuma hicho. Yes, Harmonize ameweza tena, na watu wengi wameweza kusherehekea performance yake, na wengi mtandaoni wakicomment kwamba Harmonize ndiye mmoja kati ya wasanii waliofanya show bora kwenye Trace Awards na amewakilisha Tanzania vizuri kuliko artists wengine. So wewe najua unafuatilia sana mitandao, na naomba ufuatilie na uchunguze hilo na uniambie kwenye hizi show ambazo nimekuwekea hapa chache, yupi ameua kwenye upande wa performance, upande wa sauti, vocally. Kama unataka kuona vocal za Harmonize unaweza kwenda Clouds TV Media, wameweza kupost video nyingi za Harmonize, lakini pia unaweza kwenda kwenye Trace Awards page kwa sababu kwa udhamini wao nimeweza kukuletea haya yote hapa ambayo unayaona. So hii ni performance yake ya kufungulia, aliweza kuimba nyimbo ya Zanzibar kama ndiyo nyimbo yake ya kwanza kabisa, na vibe liliitika sana la mashabiki wakipenda jinsi ambavyo ameweza kuexpress huo wimbo, ameuvaa huo wimbo kama ambavyo unatakiwa kuvaliwa na uhusika umeenda vizuri kweli kweli. So hii ni performance ya Harmonize kama nilivyokuambia, mbele yako ni Harmonize na aliweza kukiwasha kweli kweli, maridadi kabisa, hana mpinzani kwa Tanzania kwa sasa hivi. Achana na wasanii wengine, nimezungumzia performance ya kwake tu, sijamlinganisha na msanii yoyote. So hongera sana Harmonize, hicho ndio kwa kikubwa tunaweza kukisema. So baada ya kuangalia performance ya Harmonize, na hilo ndio lilikuwa jukwaa la Trace Awards Zanzibar, tunakwenda kwa mwanadada Nandy. Yes, Nandy na yeye alikuwepo na alitoa performance nzuri sana vocally. Hii video ni kwa udhamini wa Clouds TV, ambapo tumeona vipengele vichache ambavyo Nandy ameweza kufanya vya performance yake. So performance yake bado haijapostiwa picha ambazo zina quality nzuri, lakini nikwambie tu vocally ameua sana sana sana. Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike bora na ndo the best artist wa kike kwa Tanzania kwa sasa, kwa sababu kwa performance hii hapa wengi wametoa maoni mazuri sana ndani na nje ya nchi. So wewe jukumu lako kwenda kuifuatilia hiyo performance. Lakini baada ya Nandy, nao tunaangazia performance ya Zuchu. Zuchu aliingia kwa vishindo kweli kweli kwenye hizi performance za Trace Awards, na hii video ni kwa udhamini wa Trace Awards kama ambavyo unaona. Yes, hapo huyu Zuchu alikuwa akiingia na ameingia kwa matashtiti kweli kweli, kwa sababu yuko nyumbani. Unajua Zanzibar ni nyumbani, so ana haki ya yeye kuingia kwa performance kubwa, kwa matashtiti, kwa chochote ambacho anaweza kufanya. So hii ndio vazi ambalo aliweza kulivaa, na hii ndio performance chache tu kwa ufupi, akiimba Lollipop yake. Yes, Lollipop imemkaa sana Zuchu na anajua jinsi ya kuiperform hiyo Lollipop, lakini aliweza pia kuperform nyimbo nyingine. Hapo sasa ndipo ambapo aliweza kuanza kuperform nyimbo nyingine na kuvua ile kama crown. Alitokea kama wa Zanzibar, I mean wa Brazil fulani hivi amazing, ambao wanakuwa kwenye macarnival yale. Unaona hiyo? Yes, performance fulani hivi ya kushtua, ya kuonyesha mimi ni msanii ambaye najua kuperform na kuentertain watu. So lakini vocally Zuchu watu wengi waliongelea vibaya performance yake, wanasema alikuwa anabana pumzi sana, anashindwa kutoa maneno ipasavyo, unajua tena. So huyu ni Zu, na mimi ni Jux na mpenzi wake. Huyu ni CEO wa Trace Awards. Okay, tunaendelea hapa. Kuna artist wengine ambao hii ni red carpet ya nini? Ya Trace Awards. So hapa tunao wale watu ambao wa fashion. Huyu ni Nigeria ambaye alikuja kifashion zaidi. Huyu ni Mtanzania ambaye na yeye aliweza kuja kwenye red carpet za Trace Awards. Lakini pia tunao watu wengi ambao walijistyle kwa pigo mbalimbali kuonyesha umaridadi kwenye tuzo za Trace Awards. Sasa nataka nikuletee summary nyingine ya wageni wote waalikwa ambao walikuwepo kwenye Trace Awards, na hii inakuja kwa video. So video hii hapa ambayo nimekuandalia baada ya kuangalia hizo picha chache. So huyu ni mwanadada ambaye anatokea huko nchini kwao ambapo alikuja pia kwenye Trace Awards, lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya staff wa Trace, ambapo yeye alikuwa kwenye backstage ambapo alikuwa anaonyesha mambo mbalimbali. Baada ya hapo ni kuonyesha Lil Ommy akifanya interview na CEO wa Trace. Yes, ndio huyo hapo ambapo alikuwa anaelezea kwamba performance za leo usiku tutaziona live, lakini unfortunately baada ya muda matangazo yaliweza kukata. So huyo ni Innoss'B ambapo alikuwa akisema sisi tunatarajia sana, yeye anatarajia sana kumuona Diamond Platnumz kwa sababu kumbuke ni mtu ambaye amefanya naye kolabo ya nyimbo, so lazima atakuwa akimsubiria yeye. Huyu ni mwanadada kutoka Tanzania naye alikuja. Huyu ni Grace Miles kutoka Tanzania naye alikuwepo. Huyu ni makeup artist lakini pia ni content creator, so na yeye alikuwepo hapo kujifunza mambo mbalimbali kwenye Trace Summit. Unajua haya, D Voice in the building, huyo hapo yeye umemuona akiwa kwenye vazi lake la malave, vazi la makopa, hatari sana. So huyo hapo ni msanii mwingine ambaye anatokea nchi za wenzetu. Unajua nchi za wenzetu wamekuja pia watu mbalimbali ukiachana na Watanzania ambao wako hapa. Huyu ni Senani, sijui anaitwa hivyo, majina magumu mengine jamani. Huyo na Oliver, yes, ambaye ni CEO. Huyo ni mtu wa fashion kutoka Nigeria ambapo nilikwambia mara ya kwanza. Lakini pia tunaye yule anaitwa Tyler nani, Tyler ICU, sijui Tyler nani, anajua mwenyewe. Lakini pia tunaye Nadine Morais, huyu pia ni Zuchu, ambao hawa wote walikuwepo kwenye Trace Awards ambapo watu waliweza kuhojiwa na walikuwa wakifurahia the experience ambayo wameiona kwenye hizi tuzo za kipekee. Huyu ni Nandy na mume wake Billnass wakiwa kwenye red carpet, na hapo walikuwa wanataka kuanza kuhojiwa na John Jackson kutoka Clouds TV. So pia tunaye mwanadada mrembo kabisa hapa amevalia Kiafrika kuendelea kwa kuthamini Uafrika wetu. Lakini pia tunaye Fally Ipupa in the house, huyo ni Eagle of Africa ambaye alitoa performance bora sana kwenye usiku huo hapo wa Trace Awards. So huyu ni Bien na yeye alikuwepo akiweka joto, akiweka nguvu, yes, ya performance akiwa sambamba kabisa na Marioo. Lakini watu wengi wameridhishwa sana na performance ya Bien kuliko performance ya Marioo. Wanasema Marioo alikuwa chini ya kiwango, yani watu hawakufurahia mangoma kama ambavyo wanafurahiaga wakiwa wamemwona Marioo. So Yemialade from Nigeria pia alikuwepo kuwakilisha nchi yake ya Nigeria kwenye Trace Awards, na anasema yeye ni Mother of Africa for a reason, na ni kweli kabisa aliweza kuperform Uafrika wetu na kuweka pale. Ally Wasafi huyu hapa kwenye hosting, yes, the Trace Awards kwenye jukwaa kubwa la Trace Awards. So huyu ni Marioo alikiwasha pia kwenye nyimbo zake za Unanichekesha and all, lakini watu wameonekana bado kuto kuelewa live performance ya Marioo. Wanasema sauti anatakiwa aendelee kufanyia kazi, lakini watu walikoshwa sana na Bien. Hapa Bien akiimba Extravaganza, yes, watu wakipenda sana miondoko na ladha ambazo ameweza kuwekelea hapo jukwahani. So huyu ni mmoja kati ya watu ambao ameshinda tuzo. Huyu ni best, nafikiri ni best what, best DJ, best whatever, lakini hiyo ni mfano wa tuzo ambazo watu waliweza kupokea usiku huo. Huyu ni from Kenya na yeye alifanya performance nzuri sana ambapo watu walivutiwa na sauti nyororo nzuri, mwana wa kiume lakini ana sauti fulani hivi nzuri mno. So wewe cha kufanya uende ukaangalie hizi performance kwenye Clouds TV, lakini pia hapo ilikuwa ni tangazo la kuomba radhi kwa kukatika kwa matangazo ya live. Kwa hiyo live yetu ilifanywa kwa udogo sana. So performance ya Diamond Platnumz ni hii hapa, na hiki ndicho kivazi ambacho aliweza kuvalia usiku wa performance hiyo. Alikwenda kwenye pink, yes, akiwa na shine kabisa na pink, lakini kwenye upande wa performance aliua sana, lakini kwenye upande wa vocals wamesema pia bado Diamond Platnumz anahitaji kutuwakilisha vizuri zaidi kwa sababu yeye ni msanii ambaye mkubwa kwa Tanzania. So ni hayo tu ambayo nimekuletea, lakini pia kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe